Usilale, unasikia vile naambiwa.
Siwezi.
Ah.
Akiwa live siwezi, naweza gongewa. Nakaanga macho.
Nalala ukiwa umefunga macho moja.
Ah, comment section wangu mmoja ndiye alinipigia simu. Kuja, bwanako huko ako huku live anakupea do. Harakisha.
Hata mi niliona napeana nikasema nipande ama nisipande, nikaacha.
Nikamwambia nakuja.
Saa hii nimekuona nikasema wacha nipande.
No, by the way, leo nimepeana do, sidanganyi.
Oh, ungepanda tu.
Leo yenyewe nimepeana do, sijaipeana do hivi. Mimi nimepeana almost almost 60,000.
Ya, nilikuwa hapo. Nilikuwa hapo na main account.
Almost 60,000.
Unapanda unaomba Recho. Ha?
Sasa
Usiwezi muomba kwa live huyu.
nimemtumia
Unaomba hapa live. Mimi mwenyewe si nimeomba za breakfast.
lakini na nimemtumia hapa.
Eh?
Lakini Samir, jana ulicheza kaa wewe.
Wapi hapo?
Wacha ninyamaze.
Leo mimi nilikupea kazi nikakwambia umtafutie co-wife. Bansi.
Jana ulicheza kaa wewe.
Bansi anakaa kuwa co-wife wetu.
Hey.
Daktari, si unapenda Bansi ama?
Hey.
Eh.
Yeah, Lecho, cheza kama wewe. Ambia Bansi bana.
Nakaa chini nijue vile watakuwa co-wife.
Yeah, do whatever you have to do. Then ukikuja hapa ukisema
Unaomba ya breakfast.
ukiomba ya breakfast
Kwanza nimeamka mi naomba ya breakfast.
na kutumia 100K.
Ah.
Mm.
Ah.
Mwezi akiingia box tu hivi nipate siku moja tu hivi niamke wameamka na bibi wangu kutoka same bed. Ah, I will nitakuspoil vibaya sana.
We, ana umesikia hiyo?
Nitakuspoil vibaya sana.
Hebu kaa chini upange.
Hebu nikae chini nifikirie vile Bansi ataingia box.
Mm.
Lazima ukae chini ufikirie vile ataingia box.
Yeah.
Wengine alikuwa na
Hii simu ya babe, mtu anazimanga aje alarm?
we tulizie sisi.
Guy, inasema the app is using the full screen mode.
Pambana nayo.
That if you rotate your phone the button will guy.
Sure.
Inaniambia hivyo unadhani na joke?
Unakuwa na simu za pesa kubwa kubwa kubwa, nunua Nokia yenye unaweza operate sasa wewe.
Ona, haina option ya kutoa.
Toa, si toa.
Aje.
Sima simu basi kama hii. Dismiss or something.
Nina dismissia wapi?
Finya hiyo ya power button yako.
Ujue sasa hii lazima nipeleke kwa fundi na atanicharge 10K kuzima hii alarm.
Ah, kuna hiyo ni simu gani?
Samsung.
No, Samsung inanga hizo shida zako ndogo ndogo.
Naweza ipeleka kwa fundi atanicharge 10K.
Hakuna, nionyeshe nikuambie mahali unafinya. Ndio, onyeshana.
Acha nikuoneshe. Hakuna option.
Wapi? Uko wapi?
Ndio hii.
Acha nikupanue nikuweke kitu.
Umeni turn off.
Expand.
Hakuna.
Inasema swipe up, swipe up to snooze.
Aje.
Hivyo tu, swipe up, swipe up. Hivyo.
Hii sasa itahitaji do haki.
Usifanye haraka haraka hivyo, pole pole, Vicento. Hiyo itangange mtu ana idara, okay. Hivyo. Lakini bado itaendelea kulia. Sasa enda kwa settings, nikuonyeshe. Settings, usituonyeshe news hapa. Settings.
Tuonyeshe kwani ni kesho. Tuonyeshe.
You have settings?
Enda kwa clock.
Hiyo ni app.
Unaweza type hapo clock tu.
Ndio hiyo.
Then turn off all the alarms zenye ziko turned on.
Ziko off.
Turn them all off.
All alarms are off.
Okay, then you are good.
Na vile nilikuwa nadhani utanitumia do nikaipeleke ikatengenezwe.
Nilikuwa najua ulikuwa unataka kunikoni.
Nini inatengenezwa hapo Hana?
Hiyo alarm izimwe.
Eti alarm, eti
Hiyo alarm izimwe.
alarm, eti
Ah, hiyo 10,000 si unanipatia na kunywa breakfast. Eh?
Nilikuwa nataka nipela ni mkon. Unangoja beba lewe kidogo hivi unamuomba pesa ya bure. Atakutumia asubuhi atajirealize akishatu.
Hivyo ndio mlinifanyanga huko Kisii nikawatumia sijui I don't know.
Unangojanga alewe.
Eh.
Unaanza kumwambia sijui ni hata unaweza mwambia mtoto hajakula na atakutumia do asubuhi na unaongoja alewe unamkon.
Rachel,
Mnafanya nini? Nini? Mlikuwa mnafanya nini?
Rachel, Rachel.
Yes. Na Kijaluo.
Nikuulizia aje? Sijui kwa Kijaluo mtu anaweza ulizia aje.
Niambie nikuulizie.
Sasa ana ndiye ajui,
Nitakutext na Kijaluo. Nitaenda niulizie, kuna pesa yangu niko hapa, nitamuulizia Kijaluo alafu nikutext.
Sawa.
Niambie venye uliona ile mambo ingine iko aje.
Sawa. Na huku mlikuwa mnafanya ni bado mnapeana food?
Mimi nime hey, I've given like 60,000.
Niwache muendelee mpeane.
Tunaendelea, we don't give up, but say tume give up, tumepeana haraka mingi sana. Hebu amsha pansi nimpee saa mwisho. Sasa zimebaki ni za pansi za kununua. Zimebaki ni za pansi za kununua.
Umebakia nani?
Ni pansi tu.
Hata umesikia hiyo.
Namsikiza, namsikiza, namsikiza.
Mke tu ni mtu.
Na namwambia alitumia za jet hataki.
Kwa zinasikia boyfriend wake anatumanga 14K. Na anaanza kuuliza hizo 14K zilifanya nini? Fanya nini? Kwa hizo mashida.
Ana, hebu basi muendelee kupeana hizo nini.
Mi hata natoka, mi niko na
Hapo hapa
shughuli mob leo.
alikuwa na imekuwa ni
Oh, basi Ana tushuke.
mshuke venye mmekuja.
Alikuwa yeye peke yake.
Mshuke venye mmekunipanga mimi.
Hujanitumia za kutoa babe.
Unatoa
Ala,
Za kutoa, niongezee za kutoa.
Na mi pia sijatumia kutoa hakuna.
Mkileta pansi hapa ndio tuongee. Kama hakuna pansi disappear.
Ai.
Unatuma ngapi nikimleta hapa kwa live?
Ukimleta hivi na kutumia 10K pap.
Eh, ongeza, ongeza, ongeza babe.
15. 15.
No, 20, 20, 20.
Aya tena.
Ah, surely. 20 iko sawa.
Ni sawa, wewe kula hiyo, wewe utafute mwenye atakupea 20.
Surely.
Ukimleta tu hapa ndio nikupea 20. 15K.
Sikumleta tu akuje tu ajoin live mimi uniwekee zangu.
Ukimleta 15K nakupea cash hapa sahii.
Akisha kuja ama usinikon
Akuje sahii nikupea 20K.
20 sawa.
Ana hiyo pesa tunagawana.
2 minutes.
Ana hiyo pesa tunagawana.
Nakupea 2 minutes.
Tumwende basi tugawane.
Hiyo natuma sahii.
Tusikubali hii pesa itutoke.
Tumwende turudi, tumwende turudi.
Eh, tumwende turudi.
Tunarudi captain.
Narudi.
Nawapea 10 minutes. Msipokuja na yeye
Hapana.
Tulia, tunakuja.
Mnajua kuna bwanake, lazima muende mconvince bwanake tunataka kule hiyo do. So ndio mimi si mjinga.
Oja, Anabenta, kwani unatoroka ukiniona nikijoin?
No, narudi, nimeenda mboka, mboka muhimu mtu wangu, nimeenda job.
Charasa, want to win charasa hawa wanawake, charasa Nyakapondo.
Shemeji, watu hawafanyi hivyo, watu hawabehave
Kwanza charasa Nyakapondo.
Nimeenda mboka wewe.
hivyo. Shemeji, ukiniona nimeingia una relax,
Nyakapondo mwenye ako karibu na yeye mcharase. Hawakuchuangi wewe ni nani?
No, mi nimeenda job.
unanisalimia mwanzo.
Nimeenda job. Hebu kwanza acha nitafute do narudi.
Job gani? Aenda, hakuna job yenye anaenda, kazi yenye anafanya ni kunipenda mimi. Hiyo ndio kazi yake ni full stop.
Ukoaje Anabenta?
Niko poa, nipe hiyo Samsung.
Mke wa ndugu yangu Captain Samil, uko poa?
Eh, ninaenda mboka.
Mboka gani?
I miss you.
Mwambie anaenda mboka gani?
Si umetuambia tulete banzi tutumie do.
Unaenda mboka gani na bwana yuko hapa?
Kwenda ku...
Si mwache niokote hizo za haraka.
Salimia huyo mwenye ako kando yako Bontwin.
Nyakabi, mambo?
Ebu nichukue za kunini
Ma,
Mambo dia.
hii za haraka.
poa.
Hawakuchuangi by the way. Mbona Nyakabanga hakujui?
Hata sielewi, hata producer Louis anijui. Mbona mnijui?
Wanafaa kukutambua.
Inche ninkomaete Born to Win kira.
Hebu niweke screen kubwa wanione sura.
Hey, wangekuwa wanajua wewe ni nani wange sasa wanaomba macho. Wacha nikuweke big screen.
Niweke big screen wanione.
Mm.
Hello members, kwa majina naitwa Born to Win aka Maxwell. Mimi ni brother wa ndani kwa ndani wa Captain Samuel. Ukimuguza hivi umeniguza hivi na kukanyaga kama ujinga. So huyu ukimuguza is a die, ni kifo, kufa na kupona. So I'm happy to be in this platform. You are great people. I am Born to Win aka Maimuna. A very big bad man.
Lakini nimesikia uko na shida mahali, kuna mtoto mwenye ulikuwa umeshughulikia. Iko aje?
Right now niko na okay, thank you. Nimekuwa nikifanya charity work.
Mhm.
Nimekuwa nikisaidia watu. Kuna jamaa alikuwa na hypospadia, mboro yake ilikuwa imetoboka.
Mhm. Mhm.
Alikuwa na ametopoka hapa, mimi nilimsaidia.
Ai,
Yes.
mbora ilikuwa imetoboka.
Huyo yes, huyo jamaa alizaliwa akiwa na hypospadia. Mboro badala imwage maji hapa ilikuwa inamwagia chini. Nilimtibu akakuwa sawa.
Kwani nini huwa zinatomboka?
But let me say this.
Mboro.
Yeah.
Actually, that's very true. My
Alikuwa na ugonjwa inaitwa hypospadia, Anaitwa Mugaka.
hivyo ndio inaitwa.
Eti ikapasuka mboro.
Lakini hiyo unafaa ufanyiwe surgery ukiwa mdogo ikuwe rectified kwa sababu my firstborn
Surgery ya.
Ni ukweli, ni kitu serious by the way.
son
Mi sijaisikia kitu kaa hiyo.
ni kitu serious. My firstborn son, unaona Eden alikuwa with the same problem. Yeye ni penye alizaliwa akiwa mdogo sana, alizaliwa akiwa na 32 weeks. So dick badala ikue huko juu, shimo ya dick badala ikue hapo juu inakaa hapo chini. So they have to go do constructive surgery warudishe shimo huko juu. Lakini ukifanyia ukiwa mdogo, nobody will never notice like you had a. Sasa huyu alikuwa mkubwa. Tuambie penye huyo alikuwa hao.
Sasa huyo jamaa amekaa na hypospadia since azaliwe.
Mhm. Mhm.
Akalala na mwanamke the year 2019, alilia kweli kweli.
Sicheki kwa upande. Eh.
So when he came to my platform nilimsaidia, akakuja kwangu, akakaa kwangu, alifanyiwa surgery. The guy is okay, alirudi back to Kisii. Right now niko na mtoto ako na ugonjwa inaitwa hydrocephalus, kichwa ni kubwa sana, kichwa.